Amani ya Bwana iwe nanyi watazamaji wa Johari Media. Kila siku Kanisa Katoliki huadhimisha siku ya mtakatifu husika wa somo. Leo Kanisa Katoliki linaadhimisha siku ya maisha ya Mtakatifu Antoni Maria Zakaria, padre na mwanzilishi wa shirika. Johari Media inakuletea historia fupi ya Mtakatifu Antoni Maria Zakaria, padre na mwanzilishi wa shirika, ikiwa leo ni Julai 5. Anton Maria alizaliwa Cremona, mkoa wa Lombardi katika Itali mwaka 1502. Alipokuwa bado mtoto mdogo, baba yake alikufa ghafla. Mama yake alimlea mwanaye katika uchaji wa Mungu, akamfundisha kuwapenda na kuwatunza maskini. Alikwenda kujifunza uganga katika chuo kikuu cha Padua, Italia. Wenzake walizoea kumdhihaki, kwani alikwenda kusali kanisani mara kwa mara. Alipopata umri wa miaka 22, alifanywa kuwa daktari mjini Cremona alipozaliwa. Alipokuwa akitibu miili ya wagonjwa, kamwe hakuacha kuziponya roho zao. Alipendelea kuwatibu hasa wagonjwa na maskini, akishauriwa na Padre Marceli wa shirika la Wadominika. Aliacha kazi ya uganga akajifunza elimu ya upadre na hatimaye alipadrishwa. Zama zile mjini Cremona kulikuwa na fitina miongoni mwa watu, walichukiana na wale hawakwenda kusali kanisani, walifuata mwenendo wa dhambi. Mafundisho ya Padre Antoni Maria yaliwarudisha wakosefu wengi. Kwa kusudi la kupata msaada zaidi wa kazi hii, alianzisha shirika moja la mapadre na shirika jingine la masista, ambapo walishangaza watu kwa matendo yao mema, hasa kwa ibada yao kwa sakramenti ya Ekaristi. Hilo shirika la mapadre linaitwa Wabarabiti. Mtakatifu Anton Maria Zakaria ndiye alianzisha desturi ya kuabudu sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa saa 40, ikiwa ni kumbukumbu ya muda aliyoshinda Mwokozi kaburini kabla ya kufa. Alikufa mwaka 1539. Asante kwa kusikiliza historia hii ya mtakatifu wa somo wa siku ya leo. Mimi naitwa David Kavindi.